Afande, naomba basi hata muda kidogo niweze kuongea na wewe kidogo. Samahani.
Tumalize ile jambo. Unaona huyu kanisumbua sana muda wote. Haya, sema.
Samahani, naomba niongee naye mara moja hapa.
Ongea wapi bana? Wakati tukio jambo liishi hapa haraka haraka mkaongea tena wapi?
Hebu jaribu kumsikiliza kwa sababu anaweza akawa na maana na sababu kubwa ya kusema kwamba tuongee naye private. Kumsikiliza, kumpa nafasi.
Na sasa nafasi wewe unataka tumkalimalize huko au tumalizie hapa hapa? Mnatena kule kwenda kuna nini?
Naomba nikaongee naye afande, alafu nitarejea.
Kwa hiyo hutaki liishie hapa? Hutaki? Sawa sawa, haya dakika 5, dakika 5. Zisisiti.
Sawa.
Fanya haraka bwana. Chapu chapu bwana. Nyinyi vipi? Wewe mbona unapiga goti? Wewe unapiga goti liweje? Ndio mlichoenda kufanya, mkajua mnajadili vitu vya msingi. Kumbe mnapiga magoti tena, mnataka kuonyesha tena mambo yenu ya romantic hapa mara vitabu. Mambo kama mnaleta. Hebu njoo hapa, kuja hapa. Amekuwa Mungu. Ndio mlichoenda kufanya. Hebu kuja hapa. Ara? Mambo kama mnaleta mambo ya ovyo ovyo hapa. Pigana pigana magoti hapa, kwani kuna goti iko hapa? Mambo gani mnaleta hapa? Ah, sogea. Se? Ehe. Haya, leta mrejesho. Tena mambo ovyo ovyo, mtu unaondoka hapa kituo cha polisi hapo, wewe unamchukulia kama geto la wauni. Haya, tayari mshamaliza. Tumalize haraka haraka.
Hii kesi ifutwe. Tushaelewana, huyu ni bosi wangu, nilikuwa sijafahamu. Naomba hii kesi ifutwe isiendelee kabisa.
Eh?
Naona mimi kesi naomba niifute.
Kesi ifutwe?
Ndio.
Kivipi? Wakati wewe ndio ulikuwa unarivalia njuga kwamba oh bana.
Kesi ni ya kwangu mimi. Mimi ndo niloleta kesi hapa na mimi ndo nilokuja kumshtaki mtu hapa na mimi ndo nayeifuta hii kesi. Sasa wewe kinachokuuma nini?
Sasa
Au unachokazana wewe unakazani hapo unakazia kazia unataka nini hapana?
wewe ulileta kesi mwenyewe na ulisimama ukiwa kidete, na mpaka sisi askari tukaamua kulifanyia kazi ilivyo usiku na mchana bila kulala. Sasa wewe unataka unakubali kirahisi?
Mimi ndo niloleta kesi na mimi ndo nilokuja kufuta kesi.
Kirahisi rahisi hivyo kwa huko ni tufute hii kesi.
Wewe unataka nifuteje? Mimi si ndo nilokuja kushtaki hapa?
Sasa lakini mazoea yenu mabaya mnachukulia kwamba hichi kituo cha polisi kwamba yaani mnachukulia sisi watu wa serikali kwamba ni watu kukokotwa.
Kumeumbwa kukosea na kusameana. Mimi ndo niliyefungua kesi na mimi ndo nayeifunga kesi.
Ina maana wewe nia yako ilikuwa ni kutuunganisha mtuhumiwa na mtuhumiwa au ni kutugombanisha mtuhumiwa na mtuhumiwa?
Sina maana hiyo kusema kwamba niwagombanishe nyinyi, sawa? Shida yangu ni kuunganisha, lakini jinsi alivyokuja huyu hapa na kuonekana tayari kadhulumiwa haki yake na anataka cha kwake. Sasa ikabidi sasa tulifanyie kazi ile jambo ili liende, tuonekane askari tunatenda kazi haki vizuri kwa wananchi wetu.
Okay. Okay, sawa. Yeye kashasema kwamba anamsamehe mtuhumiwa wake. Je, wewe unasemaje kama kamanda?
Kwa hiyo wewe uko tayari kufuta hii kesi kabisa kinagaubaga?
Nipo tayari kabisa. Kinaga ubaga.
Oh, wako na white. Haya, sasa hata tufungue. Tutafanya hatuna jinsi hata twende nifuate. Ara? Kabisa.
Mambo mzima we?
Baba samahani, ungesimama huko ningekusikia. Kwa hiyo ongea, nakusikia.
Shu, huenda nimekukosea Shu. Nahitaji msamaha wako kutoka kwako.
Wanawake wote waliojaa umemng'ang'ania tu shushu shushu. Sikupendi baba, tafuta mwanamke mwingine. Si tumeelewana?
Shu, mimi ni binadamu. Huenda nimekukosea. Please nakuomba unisamehe. Pia na mimi binadamu na madhaifu yangu.
Kwa hiyo nilipoteleza na kuomba mama, nisamehe.
Hiyo habari ya kutoka huko kwako kuja kazini kwangu sitaki. Cha kwanza, hujui kuhudumia. Cha pili, humpendezeshi mwanamke. Hasa wewe mwanamke gani atakubali kukaa na wewe?
Uwepo wako wewe kwangu moyoni mwangu ni thamani kubwa sana. Shu, mi nakupenda Shu.
Ungekuwa mwanaume kama wanaume wengine, ungeruhusu mimi nifanye kazi za ndani kwa watu? Si ungenipeleka nyumbani kwako nikafanye kazi?
Shu, do you love me?
Hasa hayo mimi hayanihusu.
Sina wa kumwambia neno nakupenda zaidi yako wewe. Shu, tafadhali jaribu kunifikiria Shu.
Una lingine la kuongea au niingie ndani?
Yes me.
Naona amekuishia. Kwa heri.
Yes, na mengi sana moyoni mwangu Shu. Of course, ningetamani kujua kutoka moyoni mwako. Do you love me?
Naona maneno amekuishia.
Shu, yes me.
Kwa heri. Karibu. Karibu. Sasa hizi
Habari za hapa?
safi tu, kwema.
Hivyo umenikaribisha? Asante.
Kwa hiyo ndo umekuja, umelikubali ombi langu au umekuja kutembea? Maana sijakuelewa ujeji wako. My dear, asubuhi asubuhi na pombe hizo vipi?
Hivyo unanipenda eh?
Wewe pigia mstari.
Kwa hiyo katika mapenzi aliyokupatia Mwenyezi Mungu, umeona Mungu kuna vitu alikunyima, ukaona bora ukaongezee kwa waganga wa kienyeji ili uweze kunipata mimi, si ndio maana yake?
Wewe aliyokuambia nani?
Nisikilize vizuri, ninachokitaka, ninavyokuwa nakuuliza swali, naomba jibu jibu, sio nauliza swali wewe unapandisha swali. Hapa sio mahakamani. Nataka kujua hisia alizokupa Mwenyezi Mungu umeshindwa kuzicontrol, umeziamini hisia za miti shamba kwamba ndo zije zinitege mimi, si ndio maana yake? Ina maana unamkosoa mpaka Mwenyezi Mungu. Kakuumba wewe, akufinyanga finyanga, akakupatia kila kitu. Labda nikuulize swali moja, ukiniua mimi unapata faida gani?
Mtu anaweza kumuua mtu anayempenda?
Shu, nimekuja hapa, lengo langu kuu nimalizane na wewe. Nikwambie mara ngapi sitaki hiki kitu, sipendi hiki kitu, mpaka unafika hatua ya kuniendea kwa waganga kweli eh? Ujinga wako unaomtuma Dora kuja kufanya nyumbani ninaufahamu kuanzia A to Z. Sasa basi, naomba usije ukahamisha vita unayonitendea usiku au unayonitendea mchana, sijui kwa waganga unaenda saa ngapi, Na mimi nisianze kwenda kwa waganga, nitakuua. Na nahisi mimi sitatumia mkono wa mganga, nitatumia mkono wangu. Naomba tusifuatiliane kiivo. Sawa? Ninachokitaka nisahau katika ubongo wako. Sitaki katika ubongo wako nifikirie. Sawa?
Nimekuelewa, lakini sio rahisi kihivyo unavyofikiria wewe.
Nitumie unavyotaka sasa. Si unanipenda? Oh, kapipi na nitumie sasa unavyotaka. Unanipenda? Chezea mama unavyotaka wewe. Oh, kapipi nakupenda. Ah, mwili hapa chezea.
Shu.
Jidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.